Habari kubwa jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa hivi ndivyo mabilionea wa nchini Marekani wanavyomuunga mkono Trump licha ya kukutwa na hatia. Wafadhili matajiri zaidi wa chama cha Republican wanamuunga mkono rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufuatia kesi ya kihistoria dhidi yake na kukutwa na hatia ya uhalifu. Trump ni mgombea wa chama cha Republican katika uchaguzi wa Novemba wa ikulu ya White House. Alipatikana na hatia ya kuhushi rekodi za biashara ili kuficha pesa zilizolipwa kwa nyota wa zamani wa filamu ya watu wazima Stormy Daniels. Ingawa amesalia nyuma ya Joe Biden na juhudi za Demokrati za kuchangisha pesa, hatia hiyo iliingiza nguvu mpya katika jitihada zake za uchaguzi, huku kampeni yake ikitangaza kwamba alichangisha karibia dola milioni 53 ndani ya saa 24 tu baada ya uamuzi huo mahakamani. Bilionea wa kasino wa Israeli pamoja na Marekani Miriam Adelson anatarajiwa kutangaza nyongeza ya mamilioni ya dola kwa kampeni ya Trump wiki hii. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Marekani, Bi Adelson atatoa mchango kwa kamati ya utendaji ya kisiasa itwayo Preserve America. Kamati ya utekelezaji wa kisiasa zinaweza kutumia kiasi kisicho na kikomo cha pesa kuunga mkono wagombeaji wa nyadhifa za kuchaguliwa, ingawa haijafahamika ni kiasi gani anapanga kutumia. Politico pamoja na vyombo vingine vya habari vya Marekani vimeripoti kwamba mchango huo unatarajiwa kuzidi mchango wa dola milioni 90 kwa Preserve America na Bi Adelson pamoja na marehemu mumewe Sheldon kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2020. Wengine wana uwezekano wa kufuata mfano huo. Saa chache tu baada ya uamuzi huo wiki iliyopita, mabilionea kadhaa matajiri walichapisha ujumbe za kumuunga mkono Bwana Trump. Miongoni mwao alikuwa ni mwekezaji Silicon Valley David Sacks ambaye alichapisha kwenye ukurasa wake wa X kwamba sasa kuna suala moja tu katika uchaguzi huu, kama watu wa Marekani watasimama kwa Marekani kuwa jamhuri ya isiyofeli. Mnamo tarehe 6 Juni, Bwana Sacks pamoja na mwenzake walipanga kuandaa harambee ya kumchangishia Trump fedha huko San Francisco. Wahudhuriaji wanaripotiwa kuombwa kuchangia kiasi cha dola 300,000. Mfadhili mwingine anayetarajiwa ni meneja wa mfuko wa uwekezaji Bill Ackman. Anatarajiwa kutoa tangazo lake kwenye mtandao wa X katika siku zijazo kuhusu kumuunga mkono Bwana Trump. Ingawa miaka 3 iliyopita Bwana Ackman alisema kwamba Trump anapaswa kuomba msamaha kwa Marekani wote kufuatia ghasia za bunge la Marekani, mfadhili huyo alilegeza msimamo wake kutoa maneno ya kumuunga mkono rais huyo wa zamani katika mtandao. Afisa kuu mtendaji wa Blackstone Group Stephen Schwarzman ni mmoja wa mabilionea mashuhuri zaidi Wall Street, tayari ametangaza kumuunga mkono Trump katika uchaguzi huo. Kama Bwana Ackman, Bwana Schwarzman hapo awali alikuwa amejitenga na rais huyo wa zamani, wanasema. Lakini mwishoni mwa mwezi Mei, Bwana Schwarzman alisema kuwa alishiriki wasiwasi wa Marekani wengi kwamba sera zetu za kiuchumi, uhamiaji pamoja na mambo ya nje zinaipeleka nchi katika mwelekeo mbaya. Pia alisema kwamba kuongezeka kwa kasi kwa chuki kumenifanya kuangazia matokeo ya uchaguzi ujao kwa dharura zaidi. Mabilionea wengine mashuhuri ambao wamemuunga mkono Trump hadi sasa ni pamoja na waanzilishi wa mfuko wa uwekezaji John Paul pamoja na Robert Mekra na mmiliki wa kasino Steven Wan. Mwekezaji bilionea Nelson Peltz ambaye alisema baada ya ghasia za bunge la Marekani kwamba alijuta kumpigia kura Trump mnamo mwaka wa 2020 amebadilisha nia na alimkaribisha rais huyo wa zamani katika jumba lake la kifahari la Florida mnamo mwezi Machi. Elon Musk kwa upande mwingine, hapo awali alisema hatachangia mgombea yeyote katika kipindi hiki cha uchaguzi, ingawa ana mpango wa kuandaa hafla ya mazungumzo ya ukumbi wa Trump. Vile vile, mfadhili wa teknolojia, bilionea na mfadhili mashuhuri wa chama cha Republican Peter Thiel aliripotiwa kukataa maombi ya kuchangisha au kuchangia kampeni ya Trump, na ilisemekana kwamba hakupanga mchango yoyote katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Shaun Maguire ni mshirika katika kampuni maarufu ya mtaji wa Square. Alitangaza mchango wa dola 300,000 kwa Trump ndani ya dakika chache tu za uamuzi wa wiki iliyopita, akisema kuwa kesi hiyo haikuwa na haki. Katika chapisho refu kwenye mtandao wa X, Bwana Maguire alitaja sababu kadhaa za kumuunga mkono Trump, ikiwa ni pamoja na jinsi serikali ya Bwana Biden inavyoshughulikia kujiondoa kwa Marekani kutoka Afghanistan na udhaifu katika Mashariki ya Kati. Kesi mbalimbali za kisheria dhidi ya Trump, Bwana Maguire ameongeza, pia zilitumika kama ni uzoefu mbaya. Kuna uwezekano mkubwa kwamba Rais Trump atapatikana na hatia ya makosa ya jinai na kuhukumiwa kifungo. Aliandika, kusema kweli, hiyo ndiyo sehemu ya sababu ninamuunga mkono. Ninaamini mfumo wetu wa haki ungegeuzwa kuwa silaha dhidi yake. Kufikia sasa, kampeni ya Bwana Biden kwa kiasi kikubwa imepita kampeni ya Trump hadi uchangishaji wa pesa. Kufikia mwisho wa Aprili, kampeni hiyo ilikuwa ni kiasi cha kuvunja rekodi cha pesa takribani dola milioni 192 ikilinganishwa na dola 93 milioni za kampeni ya Trump. Mwezi huo huo, hata hivyo, kampeni ya Trump ilichangisha dola milioni 76 na kuwapatia wapinzani wao wa Democrats kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kampeni ya Biden iliongeza dola milioni 51 mnamo Aprili, chini sana kutoka kwa milioni 90 na zaidi iliyopatikana mwezi mmoja uliotangulia. Lakini licha ya uchangishaji wote huo, Profesa Justin Butcher, mtaalamu wa fedha za kampeni kutoka katika chuo kikuu cha Case Western cha Ohio, aliambia BBC pesa hazitakuwa ongezeko cha kuamua ushindi huo. Jukumu la msingi la pesa katika kampeni ni kuongeza utambuzi wa majina. Kila mtu tayari anajua Donald Trump pamoja na Joe Biden ni akina nani. Uhakiki wa data kutoka CBS, mshirika wa BBC wa Marekani, umegundua kuwa uchangishaji wa fedha wa Trump huimarika katika nyakati muhimu katika vita vyake mbalimbali vya kisheria. Kabla ya kupatikana na hatia wiki iliyopita, siku zake bora zaidi za kuchangisha pesa zilikuwa ni 4 Aprili mwaka jana, siku ya kuchangisha kwake huku New York City, na vile vile Agosti 25 wakati picha yake iliyochukuliwa huko Georgia ilipopokelewa. BBC imewasiliana na kampeni za Trump pamoja na Biden ili kutoa maoni yao kuhusu uchangishaji huo. Uhakiki wa data kutoka CBS, mshirika wa BBC wa Marekani, umegundua kuwa uchangishaji wa fedha wa Trump huimarika katika nyakati muhimu katika vita vyake mbalimbali vya kisheria. Kabla ya kupatikana na hatia wiki iliyopita, siku zake bora zaidi za kuchangisha pesa zilikuwa ni 4 Aprili mwaka jana, siku ya kuchangisha kwake huku New York City, na vile vile Agosti 25 wakati picha yake iliyochukuliwa huko Georgia ilipopokelewa. BBC imewasiliana na kampeni za Trump pamoja na Biden ili kutoa maoni yao kuhusu uchangishaji huo.